Your name. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify your holy name. Yahweh be magnified. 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 We glorify your name this wonderful morning, Jesus. Yeah. Moyo wangu umejawa na shukrani kwa sababu yako Yesu. Yeah. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa milele Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa milele Bwana. Vizazi, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa milele Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na jinsi ulivyo wewe, yadhihirika machoni pangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa milele Bwana. Kweli Umejitwika utukufu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu peke yako. Pokea sifa zetu Yesu, maana umetukuka, hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu.
Wewe ni Mungu, umejitwika utukufu.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza,
Anaweza Bwana,
anaweza,
anaweza Bwana, anaweza Bwana,
anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Kimbilio,
Kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana.
Tegemeo, tegemeo Bwana,
Tegemeo, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana.
Jemedari,
Jemedari Bwana, jemedari, jemedari Bwana, jemedari, jemedari Bwana, jemedari, jemedari Bwana.
Jemedari, jemedari
Wewe Baba, wewe Bwana ni jemedari.
Jemedari Bwana,
Baba,
Mungu wa miungu,
tunakuheshimu,
jemedari ni jina lako.
tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuheshimu ewe Mungu, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, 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 tunakuheshimu. Baba, twasema asante. Siku nyingine mpya, siku nyingine mpya, juma lingine mpya. Baba, umetupatia mfalme. Pokea utukufu, pokea heshima. Umetenda mema Baba, kutupatia siku nyingine. Umetenda mema Bwana, kutupa neema, kuturehemu Jehova. Pokea utukufu, pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na sifa.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, hakuna wa kufanana na wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni El Shaddai, wewe ni El Shaddai, wewe ni El Shaddai. Pokea utukufu, pokea na sifa, pokea na heshima. Baba ni asante.
Mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Duniani, mbinguni na chini Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Anayependa wanadamu kukuliko Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Mwenye huruma kama yako Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Mwenye huruma kama zako Yesu, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Anayetulinda, anayetujali nani? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Mfalme wa wafalme nani? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Umbali tumefika ni wewe tu Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Anayestahili kuabudu kwetu nani? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Yesu? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Haleluya.
Nani kama wewe?
Hakuna, hakuna na hakuna na hakuna. Hakuna, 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 hakuna kama wewe.
Hakuna
Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe Baba.
kama wewe. Hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe.
hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu
Kama wewe.
Na sote tunasema kwamba hakuna, hakuna Mungu
Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna Mungu hakuna kama
Na kutukuza na kuheshimu Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu mwenye wema wote. Baba, hakuna Mungu kama wewe. Asubuhi hii na kutukuza, asubuhi ya leo na kubariki Mfalme, asubuhi ya leo na kusifu Baba, asubuhi ya leo na kutukuza Jehova, asubuhi ya leo na kubariki, asubuhi ya leo na kuinua Mfalme, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo na kuheshimu Baba, asubuhi ya leo na kusifu, asubuhi ya leo na kuinua Baba, asubuhi ya leo na kusifu Mungu, asubuhi ya leo na kuinua Baba, asubuhi ya leo na kutukuza na kushukuru Mungu. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, unastahili Baba, unastahili, unastahili Mfalme, unastahili Mungu mwenye enzi, unastahili Mungu uishiye milele, unastahili Mungu uliye mwaminifu, unastahili Mungu uliye wa baraka. Asubuhi ya leo nabariki jina lako, naliinua jina lako, nalihimidi jina lako, jina kuu, jina ambalo limeinuliwa juu ya majina yote, jina ambalo liko na nguvu na mamlaka, jina ambalo Mfalme mwenye nguvu zote linaweza, lina mamlaka, limejawa na ushindi, limejawa na utukufu. Baba, jina lako asubuhi ya leo nalitukuza, naliheshimu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili Mfalme mkuu, unastahili Baba, unastahili asubuhi ya leo, unastahili Jehova. Nabariki jina lako, natukuza jina lako. Wewe ni mwema, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kutoshana na wewe. Asubuhi ya leo umetubariki, umetupa nafasi ya kuishi tena, umetupa nafasi ya kuiona siku ya leo. Baba, pokea sifa, Baba, pokea utukufu. Ni asante, asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante Mungu, asante Jehova. Baba, asubuhi ya leo nabariki jina lako, natukuza. Asante Mungu, asante Mfalme, pokea sifa, pokea heshima zote. Baraka zako ni kuu Baba, baraka zako ni kuu, upendo wako ni mkuu, rehema zako ni kuu, fadhili zako ni kuu. Asubuhi ya leo na kutukuza na kubariki na kuheshimu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Baba, asante Mungu, asante Mfalme, asante mwenye uwezo, asante mwenye nguvu. Unastahili, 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 unastahili. Baba, ni asante. Pokea utukufu wote Baba, pokea sifa na heshima Baba. Tunasema unastahili, unastahili Baba, unastahili, unastahili, unastahili Baba. Ni asante kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuishi na kuendelea na kutenda kazi yako, kusifu wewe, kukuheshimu, kukuabudu. Baba, tusaidie. Ni asante Mungu wetu, tunakutukuza Baba. Pokea sifa, pokea utukufu wote. Asante kwa sisi wote ambao tumeingia katika nyumba yako. Asante kwa wote wanaotutazama. Pokea sifa, pokea utukufu Baba. Nena nasi, tubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Haleluya. Naomba tuseme amen sisi wote.
Tusimame tumpigie Bwana Yesu makofi. Tusimame tumpigie Bwana Yesu makofi na tuseme amen. Haleluya. Bwana ametuheshimu, ametupa siku nyingine mpya katika maisha yetu. Pendwa, karibu sana, karibu sana mtu wa Mungu. Na waona Jambi Anderson, karibu sana. Mary Georgia, karibu, karibu sana, karibu sana. Naserian, my friend, God bless you, God bless you, thank you. Karibu sana. Kate Mwangi, mtumishi wa Mungu, mchungaji, karibu, karibu, karibu sana. Sofia, karibu, karibuni sana tunapoendelea na kumwabudu Bwana na kumheshimu. Wapendwa, tunaendelea na neno letu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ni ya 2 na mstari wa 30b. Nasema ya kwamba be it far from me for them that honors me I will honor, and they that despise me shall be lightly esteemed. Kiswahili ndio inasema ya kwamba nitawaheshimu wanaoniheshimu na wanaonidharau nitawadharau. Na kwa hivyo pendwa, tunaendelea na hili neno, na wiki iliyopita tuliomba sana Mungu atusaidie kumheshimu kwa sababu ni faida kwetu tunapomheshimu. Na tuliona katika chapter 1 ya First Samuel tunamwona mama pale anaitwa Hana. Hana aliomba Mungu ampatie mtoto mwanaume na katika chapter 2 tunaona Hana akiheshimu. Tunaona chapter 1 tunaona ya kwamba Hana alifanya nadhiri, akafanya nadhiri ya kwamba ukinipa mtoto wa kiume nitakupatia. Anafanya hii nadhiri kwa Mungu, nitakupatia yeye. Na ndivyo katika chapter 2 ya Samueli tunaona ya kwamba Hana anaheshimu Mungu kwa sababu Mungu alimkumbuka na akampatia mtoto kama jinsi ambavyo alikuwa ameomba. Na tunaona ya kwamba kwa sababu hiyo, ukisoma hiyo utapata ya kwamba Mungu aliendelea na akambariki kwa sababu yeye anatimiza hili neno, nitawaheshimu wanao niheshimu na wanao nidharau. Bwana anasema ya kwamba atawadharau kwa sababu Hana alimheshimu Mungu, naye Mungu alipata kumheshimu. Na katika hiyo ukurasa hapo tunaona ya kwamba pia kulikuwa na jamii nyingine pale, jamii ya Eli. Walikosa kumheshimu Mungu na finally mambo yao ikawa ni mambo si ya kupendeza. Pia tulisoma katika Mithali 3 na mstari wa 9, ambayo inasema ya kwamba tumheshimu Mungu na mali zetu, na mali zetu. Mara mingi tumekosa kufanya hivyo. Na wapendwa, tutakapokuwa tukiendelea tutawaona watu wengi waliomheshimu Mungu, wakamheshimu Mungu kama baba yetu Abrahamu. Utaona ya kwamba alitamani sana kuwa na mtoto, na bila shaka katika uzee Mungu akabariki Abrahamu na mtoto Isaka, na finally alipomdai, tunaona ya kwamba alipodai ya kwamba atolewe yule mtoto kama dhabihu ya kuteketezwa, Abrahamu aliheshimu Mungu, na kwa sababu ya hiyo heshima Mungu akamheshimu. Hata waleo tunamkumbuka akawa baba wa imani. Pendwa, Mungu anaposema hivyo, na kama vile nimesema mara mingi, Mungu hana mzaha, hana mzaha. Anaposema nitawaheshimu wanaoniheshimu, anamaanisha hivyo. Mimi kama mchungaji nikimheshimu, wewe kama mama, wewe kama mwanaume, wewe kama mfanyi biashara, wewe kama mfanyikazi wa serikali, wewe kama mtu anayefanya vibarua, sisi wote, kila mtu katika sehemu yake, tukimheshimu Mungu anatuheshimu. Na wiki hii tunapoendelea, ningependa tuombe jambo moja, ya kwamba heshima yetu isiwe ni heshima ya mdomo. Haleluya! Isiwe ni heshima ya mdomo, tumaanishe. Mimi naposema ya kwamba ninamheshimu Mungu, wacha iwe ni hivyo, wacha isiwe tu ni kusema ndio nisikike ninasema, na Mungu anajuanga. Bwana asifiwe sana. Sababu kuna watu wako na tabia hiyo. Tuna wao makanisani, tuna wao katika taifa letu. Kusema Bwana asifiwe ni rahisi, ni rahisi. Wanasema Bwana asifiwe, hiyo wanaenda kanisani hawachelewi, lakini ndani ya mioyo yao hakuna kitu. Hawa watu ni watu wa namna gani? Hawa watu ni wanafiki. Ni ombi langu ya kwamba mimi na wewe tunaposema tunamheshimu Mungu, tutamaanisha. Katika kitabu cha Mathayo 15 na mstari wa 18, ukisoma hiyo mstari wa 15 kuanzia mstari wa kwanza, utaona ya kwamba Yesu anawakemea wale waandishi na Mafarisayo. Anawakemea kwa sababu gani? Kuna hii tabia ya kujifanya. Kwa hiyo mpendwa, na kuomba maanisha kile unachosema. Ukisema unampenda Mungu, maanisha. Ukisema unamheshimu Mungu, maanisha, na matendo yako yaonyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo ilipofika mstari ule wa 8, anasema namna gani? These people draweth nigh unto me with their mouth and honoreth me with their lips, but their heart is far from me. But in vain, verse 9, but in vain they do worship me, teaching of doctrines, the commandments of men. Pendwa, uende uko pale. Ni ombi langu ya kwamba utakubali kubadilika Na ndio ukaweza kutembea vizuri na Mungu, ndio ukaweza kuishi vyema na Mungu. Wewe mama, wewe mzee, wewe kijana, wewe mfanyibiashara, tuna watu wengi wanafiki, na hii ndiyo tabia ilikuwa na jamii ya Eli, na ni tabia baya mpendwa. Wewe naye nitazama, ni vyema tujue hii ni tabia baya ilifanya jamii ya Eli ipate kuangamia kwa sababu walikosa kumheshimu Mungu. Naonekana kama wanamheshimu, wako pale, wako kwenye madhabahu, lakini mioyo yao ilikuwa mbali. Mark 6, Mark 7, 6, he answered and said unto them, Well, hath Isaiah prophesied of you, hypocrites, as it is written, this people honoreth me with their lips, but their heart is far from me. Wapendwa, asubuhi ya leo na tunapoendelea, ninaomba ya kwamba tutajiombea ya kwamba hatutakuwa wanafiki. Unafiki utakuwa mbali na sisi. Na unajua hatuwezi tukamdanganya Mungu. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni marehemu sasa alikuwa anatuambia hivi, huwezi ukajidanganya wewe, huwezi ukamdanganya Mungu, na huwezi ukamdanganya shetani. Unajua heshima yako kwa Mungu ni kiasi gani? Hata pengine haipo, lakini kanisani upo, unaimba, uko kwa praise and worship, uko kwa kwaya, lakini heshima ya Mungu hakuna. Lakini mdomo hakuna anayeweza kupita. Mungu na tusaidie, Mungu na anisaidie. Sisi wote tumpe heshima iliyo halali, tumpe heshima iliyo ya kweli, kama jinsi ambavyo Abrahamu alifanya. Alimpa Mungu heshima iliyo sawa. Na wengi tunaweza tukawataja, tunaweza tukataja akina Mordekai, watu ambaye walimheshimu Mungu, akina Joseph alimheshimu Mungu heshima iliyo ya kweli, akina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walimpa Mungu heshima iliyo ya kweli. Na hata mimi na wewe tunaweza tukampatia Mungu heshima iliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ya kwamba tunaposema yale tunayosema yanaambatana na matendo yetu, yanaambatana na mienendo yetu. Pendwa, naomba mimi tuende mbele zake Bwana, tuombe Mungu atusaidie ya kwamba heshima yetu kwa Mungu itakuwa ni ya kweli, haitatoka tu kwenye midomo, lakini kwenye moyo, ambapo kwenye moyo maandiko inasema ya kwamba moyo ndiyo chemichemi ya uzima. Hiyo inatoka pale.
Haleluya. Na wakati inatoka kwenye moyo, unakuta ya kwamba hakuna chochote tutakachomzuilia. Abrahamu alihitaji Isaka kuliko kitu kingine chochote, lakini Mungu alipodai atolewe Isaka kama sadaka ya kuteketezwa, Abrahamu hangemzuilia. Hana alihitaji huyu mtoto sana kuliko kitu kingine chochote, lakini sababu alifanya nadhiri, alimheshimu Mungu na akamtolea, naye Mungu alimheshimisha. Hawa akina Daniel hata walipowekwa kwenye tundu la simba, simba hangeweza kuua Daniel kwa sababu alimheshimu Mungu kuliko kitu kingine, hata kuliko ile kazi ambaye alikuwa amepewa. Shadrach, Meshach na Abednego walimheshimu Mungu na akasema heri wafe, lakini heshima ya Mungu ibaki. Hawa ni watu ambaye walimheshimu Mungu kutoka ndani ya mioyo yao. Pendwa, asubuhi ya leo naomba ya kwamba tutamheshimu Mungu, na heshima yetu kwa Mungu haitatoka tu kwenye midomo kama waandishi na Mafarisayo, bali itatoka ndani ya mioyo yetu. Ndio bilangu, Bwana tusaidie. Naomba ya kwamba twende mbele zake Bwana. Mpendwa, nataka ujiombee, ujiombee na uombee hata jamii yako, ombea watoto wako. Leo hii tuna watu wengi wanaenda makanisani na baada ya church tunasikia vituko na sarakasi. Ni kwa sababu gani? Ni watu kumheshimu Mungu kutoka kwa midomo, lakini ndani yao hakuna Mungu. May God help us. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Naomba tusimame tuende mbele zake Bwana. Pendwa, pata kujiombea. Yomba ya kwamba heshima unayompa Mungu inatoka ndani ya moyo wako, bali si kwa midomo. Tujiombee, tujiombee. Haleluya, tujiombee, tujiombee, twende mbele zake Bwana. Pendwa, songa mbele, enda mbele zake Bwana, jiombee. Siku ya kesho tutaombea familia zetu, ya kwamba watoto wetu, wake wetu na waume wetu hawata mheshimu Mungu kupitia tu kwa midomo, bali heshima ya Mungu itatoka ndani ya mioyo yao. Haleluya, twende mbele zake Bwana, twende mbele zake Bwana. Wapendwa, tujiombee, jiombee mpendwa, jiombee, ombea jamii yako. Haleluya. Wale ambaye sisi ni watumishi wa Mungu, tuombee hata washirika tunaowaongoza, ya kwamba heshima tunayompa Mungu itatoka ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Rima katarabaganda rima shakaraba kuturubu santa. Baba, asubuhi ya leo nakupa sifa, nakupa utukufu wote. Asante Mungu wa miungu, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu mtakatifu kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya uaminifu wako. Baba, ni asante, umenipa siku nyingine. Pokea sifa, pokea utukufu. Umenipa na wiki nyingine, pokea sifa na utukufu. Asubuhi ya leo ninakuomba Baba ya kwamba ninapokuheshimu, heshima ninayokupa itoke ndani ya moyo wangu Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. I surrender, I surrender. Asubuhi ya leo na surrender, najiachilia kwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Heshima ninayokupa naomba ya kwamba itatoka ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ni asante, ninajiachilia, nina surrender, nina surrender kama jinsi ambavyo Abrahamu alikuheshimu.
Alikuheshimu na moyo wake wote, kama jinsi ambavyo Yusufu alikuheshimu na moyo wake wote, ama kama vile Baba Hana alikuheshimu na moyo wake wote, Baba, kama vile Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walikuheshimu na mioyo yao yote. Baba, ninakuomba asubuhi ya leo ya kwamba heshima yangu kwako itatoka ndani ya moyo wangu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Jehova, ninakuita Mfalme mkuu, ninakuomba Mungu wa dunia yote, ninakuomba El Shaddai, ninakuomba ya kwamba nitakupenda, nitakuheshimu na moyo wangu wote. Ramashakarabagandarabashanta rubushakaramakantariba. Baba, ninakutukuza Baba, nainua jamii yangu kwako Baba, naomba ya kwamba watakupenda, watakuheshimu na mioyo yao yote. Ninaomba Jehova, kwa sababu ya kanisa lako litakupenda, litakuheshimu na mioyo yao yote. Baba, ninaomba kanisa litakuheshimu, viongozi wetu, watumishi wako, tutakuheshimu na mioyo yetu yote Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba tusaidie, Baba tusaidie, tuomba neema, tuomba rehema, tuomba rehema, tuomba rehema, tuomba rehema, tuomba neema, tuomba neema, tukupende, tukuheshimu na mioyo yetu yote, na mioyo yetu yote, tukuheshimu Baba, tusaidie, tusaidie, turehemu Baba. Mungu, naomba msamaha na wote Baba tumekosa kukuheshimu na mioyo yetu Baba, tusamehe heshima ile ambayo tunakupa kupitia kwa midomo yetu. Baba, tuheshimu, tusamehe, tusamehe Baba. Ninaomba kwa sababu ya mpendwa mtazamaji wangu, ninaomba ya kwamba atafanya uamuzi, atakuheshimu kutoka ndani ya moyo wake. Ninaomba kwa sababu ya huyu mpendwa anayeniangalia, ninaomba ya kwamba heshima yake itatoka ndani ya moyo wake katika jina la Yesu. Huyu mwanaume, huyu dada, huyu ndugu, huyu mtumishi, Baba, katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba sisi wote Baba tutakuheshimu na heshima iliyo sawa, heshima ambaye haina unafiki, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba tusaidie, Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba tukupende, tukuheshimu na heshima inayotoka ndani kilindini mwa mioyo yetu. Baba tusaidie, Baba tusaidie, tupe neema Baba, tupe neema Jehova. Asante Mfalme. Baba, ni asante kwa wapendwa wote ambao tumeingia hapa, nainua mikononi mwako nikiomba ya kwamba Mfalme, hata tunapoanza wiki hii na siku zote za wiki hii, kila dakika na kila nukta na kila saa, Baba tukuheshimu na heshima inayotoka ndani ya mioyo yetu. Baba tusaidie, Baba turehemu, Baba tusamehe muda wote tumekosa kukuheshimu na mioyo yetu. Baba tusamehe. Asante kwa wapendwa wote, asante kwa sababu ya Jane Kagangara, asante kwa sababu ya Anna Georges, Asante kwa Naserian, asante kwa John Mwangi, asante kwa Jasper, asante kwa sababu ya Jabi Anderson, asante kwa sababu ya mtumishi wako Kate, asante kwa sababu ya Evelyn Sofia, asante kwa wote. Baba, tusaidie sisi wote tukuheshimu kutoka ndani ya mioyo yetu. Heshima yetu kwako itoke ndani ya mioyo yetu Baba, katika jina la Yesu, na utusamehe kule ambako hatujakuheshimu na heshima iliyo ya kweli. Baba, tusamehe, tuondolee unafiki, tuondolee unafiki Baba, katika jina la Yesu. Tusaidie, turehemu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Mpendwa, sema amen hapo. Nataka tuseme neema na kuombea siku njema na kuombea wiki poa. Mungu akuongoze, Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu akulinde, Mungu akufanikishe katika njia zako zote. Naomba ya kwamba Mungu awe pamoja na wewe. Hebu tuseme neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen, amen, amen. Kesho tutakuwa hapa hapa, tukutane, tuombee hata jamii zetu ya kwamba wampende Mungu kwa mioyo. Haleluya. Wamheshimu Mungu, heshima itoke ndani ya mioyo yao. Pendwa, kesho tuna nafasi ya kuombea jamii zetu. Wewe mwanaume una nafasi ya kuombea mke wako, wewe mke una nafasi ya kuombea mume wako. Siku ya kesho tunawaombea watoto wetu, tunawaombea wampende Mungu. Haleluya, wampende Mungu kutoka kwa mioyo. Jamii ikiwa na kasoro, kanisa linakuwa na kasoro, taifa linakuwa na kasoro, vijiji vinakuwa na kasoro. Mungu atusaidie. Mungu abariki. Mungu abariki na wabariki na wabariki. Amen.